Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Bila ya shaka wapo baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba Sport Club ambao wamekuwa wakiishangilia ama kuishabikia timu hiyo kwa miaka kadhaa, lakini wasifahamu historia yake. Leo hii Shujaa wa Afrika inakuletea makala ya historia fupi ya timu ya Simba Sports Club, Wekundu wa Msimbazi. Simba Sports Club ni timu ya mpira wa miguu inayopatikana nchini Tanzania katika mtaa wa Msimbazi, Kariakoo, iliyopo katika jiji la Dar es Salaam. Simba Sport Club imeanzishwa mwaka wa 1936. Ni miaka takriban 83 tangu kuanzishwa kwake. Tangu kuanzishwa kwake, klabu ya Simba imepitia majina kadhaa kwa nyakati tofauti. Klabu hiyo imeshawahi kuitwa Queens, Eagle, Sunderland kabla ya kupewa jina la Simba Sports Club ilipofika mwaka wa 1971, jina ambalo linaendelea kutumika hadi sasa. Mafanikio ya Simba Sport Club katika mechi za kimataifa. Miongoni mwa mafanikio makubwa ya klabu ya Simba ni pamoja na kufanikiwa kucheza fainali za klabu bingwa ya kombe la shirikisho mwaka wa 1993 dhidi ya Stella Club Adjamé ya nchini Ivory Coast, ambapo klabu ya Simba ilipoteza pambano hilo katika uwanja wa Uhuru uliopo jijini Dar es Salaam kwa kufungwa jumla ya magoli 2-0. Mafanikio mengine makubwa ambayo klabu ya Simba iliweza kuyapata ni pamoja na kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika iliyofanyika mwaka wa 2003. Wekundu hao wa Msimbazi walifanikiwa kuitoa timu ngumu ya Zamalek ya nchini Misri katika hatua ya mikwaju ya penalti, huku mchezaji bora wa mechi hiyo aliyechaguliwa kuwa ni golikipa wa klabu ya Simba enzi hizo, Juma Kaseja, ambaye alifanikiwa kucheza penalti mbili dhidi ya mafarao hao wa Misri. Ubingwa wa Tanzania Bara. Tangu kuanzishwa kwake hadi sasa klabu ya Simba imefanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara zaidi ya mara 18. Wekundu hao wa Msimbazi wamefanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu kwa nyakati tofauti tofauti, ambapo wametwaa kombe hilo kwa mara ya kwanza mnamo mwaka wa 1965 na kulishika tena mwaka wa 1966. Vile vile klabu ya Simba imefanikiwa kutwaa kombe la Tusker kwa nyakati tofauti tofauti, ambapo imeweza kutwaa kombe hilo mara tano. Ukiachana na ishu za makombe, klabu ya Simba imekuwa ni timu ya kwanza nchini Tanzania kuamua kujiendesha yenyewe chini ya mwanahisa mfanyabiashara bilionea Mohamed Dewji Mo, ambaye anamiliki hisa kubwa zaidi katika klabu hiyo. Hiyo ni historia fupi inayoihusu timu ya Simba Sports Club. Hii ni Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika. Kama bado hujasubscribe, mpenzi mtazamaji, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Usisahau kulike, kushare na kucomment.